Anti ni sister ambaye yuko vizuri, mwigizaji mzuri, nilikuwa namheshimu sana na namkubali kipaji chake. Lakini kuna kipindi mimi na swaiba wangu mmoja tulikuwa tumeandaa filamu. Ile filamu, ile story, tukaona kabisa hapa anti anakaa, anakava kwenye hii story. Basi tukafanya mawasiliano naye, tukakubaliana, tukaenda mpaka kwake. Tulivyoenda mpaka kwake, nikamwambia story jinsi ilivyo, akasema bana, hii mimi naweza kucheza. Tukasema okay, tuje kwenye malipo, tukabageni shingapi, tukakubaliana, tukaweka mzigo mezani. Na kipindi hicho alikuwepo yuko mama yake, si bibi yake marehemu nafikiri sasa hivi, na mtoto wake na yule jamaa ni mstadisho wa Diamond. Anaitwa nani yule? Anaitwa nani yule mstadisho wa Diamond?
Nani Moze?
Ehe, Moze ambaye ndo nifikiri ni baba watoto wake. Tukaweka mzigo mezani, tukamaliza kila kitu, akasema sasa nyinyi nendeni mkashuti sini zenu. Zinapofika sini zangu mtanipigia simu nije kushoot. Tukasema okay. La, alikuwa anashoot na mimi. Basi siku ya kwanza, siku ya pili tukashoot, tukamuita yeye. Bana anti, zamu yako imefika. Akasema fresh. Kesho yake akaletwa na bwana wake huyo Moze. Alivyokuja kushoot, akashoot sini 8. Alivyomaliza tukasema kesho tunaendelea, akasema poa. Kesho imefika, tuko location, piga simu apokei. Piga simu apokei. Baadaye anakuja kutuma message kwamba da, jamani naumwa samanini, leo siko sawa, naomba siku mbili hizi nitakuja kesho kutwa. Tukasema pole, kibinadamu mtu anaweza kaumwa, inatokea. Tukasema sawa. Baada ya siku mbili tukamtafuta, hapokei simu. Siku ya tatu hapokei simu. Siku ya nne, siku ya tano, wiki ikaisha hakupokea simu. Ukimpigia kwa namba nyingine anapokea, anasema niache kwanza, siko vizuri, kuna sehemu naenda nina matatizo. Tunamuacha. Sasa unajua unapoandaa kazi kuna location unalipia, kuna watu unawalipa, kuna watu wengine wanapoteza muda wao, afu na kazi inakwenda kwa ratiba. Mwisho wa siku tukajikuta baba miezi mitatu, minne mpaka mitano. Mimi nikachukua uamuzi wa kumfuata nyumbani kwake. Kufika nyumbani kwake nampigia simu hapokei. Wakanifungulia geti, nafikiri kulikuwa nilikuta kuna kausigeli. Ilikuwa Mwananyamala hapo kuna kausigeli kake kakanifungulia geti. Kunifungulia geti nampigia simu pale nje nilipokuwa nimesimama, nasikia simu yake inaita ndani, nasikia mlio wake, afu hapokei. Nikipiga tena inaita hapokei. Nikajua kabisa huyu yuko ndani. Namuuliza dogo, dada yako yuko hapa? Anasema dada hayupo, katoka, lakini simu yake naisikia ndani inaita. Nikasema okay, haina noma, mimi mtoto wa mjini. Nikatoka, nikabana sehemu, nikakaa kama dakika 30 40, nikamwona huyo anatoka na gari yake. Ikaenda mpaka mwaka ukaisha. Sasa katika kumuuliza, nafikia hata message nazo kwenye line yangu ya Voda, namuuliza bana, shida ni nini? Mbona tulikubaliana vizuri na pesa tumekulipa, kwa nini hujaja kushuti? Oh, mimi niko wapi na show na Konde Boy, wapi huko Mtwara, sijui niko wapi, mwaka wa pili wa tatu mpaka leo. Unapoona sasa, hii inaumiza kishenzi kwa mtu ambaye anakuja kuanza kuproduce kwenye filamu, akisikia issue kama hii inamvunja moyo, kwa sababu anti ana mashabiki wengi, anafahamika. Sasa mtu mwingine akisikia ataogopa kwenda kumpa kazi. Lakini pia kama kwa mtu ambaye haamini, mpaka leo hii hapa studio kwangu hapa nina hiyo movie ambayo haijaisha mpaka leo, wala hata nafikiri tulishaiedit lakini haijaisha, kwa sababu anti anadaiwa sini 12 aje kushoot na pesa alishalipwa. Tumemtafuta kwa kila njia na viongozi wa chama wengi nilishawaambia, lakini mwisho wa siku anakaidi. Na ukimuuliza sababu nini ya kutokwenda kuja kushuti, haelezi sababu ya msingi, na simu zangu hapokei mpaka leo. Ila mara ya mwisho tulikutana sehemu akanikimbia. Lakini nasema tu anti, siku moja tutakutana face to face, tutazungumza kikubwa.
Okay, sasa hivi kitu unachokihitaji kwa anti, unahitaji kitu gani?
Mimi nahitaji aje kumalizia sini zangu, aje kushuti tu, kwa sababu filamu ipo ndani. Wewe imagine mtu ameingiza pesa yake, ameingiza pesa yake. Hata huyo anayeniangalia, kuna mmoja anaweza kaa producer hapo akaingiza pesa yake kwenye filamu, alafu msanii mmoja akaja kugoma kuja kushuti filamu, huwezi kutoa, alafu yeye ndo main character, story ilikuwa inaanzia kwake na ishia kwake yeye mwenyewe. Utaungaje filamu? Utamweka anti wa bandia pale, kwani wanafanana?
Okay. Na mfano anti akasema labda akurudishie hela, inakuwa
Akirudisha hela fresh, akirudisha pesa inakuwa haina noma. Arudishe hela kama anaweza.
Na unampa siku ngapi?
Siwezi kumpa siku, ila Mungu ndo atampa siku yake, kwa sababu naye si producer. Naye mwenyewe producer, tupo humu kwenye hii game, tutakutana mbele ya safari. Hakuna ubaya. Ni hapa hapa, malipo ni hapa hapa duniani. Yeah.
Neno la mwisho kwa anti.
Neno langu la mwisho dadangu anti, najua hiki kipindi utaangalia tu. Na kusii, acha hii tabia, kama uliofanya kwetu usimfanyie mtu mwingine. Kwa sababu sisi binadamu kila mtu ameumbwa kwa roho yake tofauti, na kila mtu ana maono yake, na hujui pesa ameitoa wapi.
Kuna wengine maskini ya Mungu wameenda kukopa vikoba, kuna wengine wameenda kuazima kwa ndugu zao. Sasa unapomfanyia hivyo, ndio yale majanga ambayo tunayasikia kwenye ITV, kwenye ma TV mengine kwamba mtu fulani kamfanya mtu fulani hivi na hivi na hivi, kamvizia sehemu kafanya. Sasa hatutakiwi tufike huko. Tunachotakiwa kufanya, tufanye kazi kwa busara wote, sisi wote ni waigizaji, tunaelewana, tulikuja kwa upendo, tukakulipa vizuri, tukaenda location vizuri, mwisho wa siku umezingua. Sabina kusi, usifanye hivyo kwa mtu mwingine kwa sababu itakuja kumletea matatizo makubwa. Atasema ningejua jambo lishaharibika. Kibenteni manake ni kale kadogo ambao kenye kanategemea maisha ya kamserereko. Yaani anti aenda katafute huko akashuti movie, akashuti series, kenye kamekaa ndani kanapiga makofi mama mama, yaani kanakaa na watoto wake pale. Ubwabwa ukipikwa ubwabwa maharage kanafurahia. Twende beach wanaenda, twende huku wanaenda. Ndio hivyo, ndio kibenteni. Chenye kinakaa kwake yani.
Bwana Kusa, mimi nitakutafuta ujibu tuhuma za huyu bwana.
Hawezi kubisha kwa sababu Kusa si mdogo wetu, tunamjua. Kinondoni Mwananyamala tunamjua. Akiona hiki kipindi anajua kabisa brother zangu namjua huyu. Anajua. Na hapa Kusa nyumbani kwake anakujaga hapa. Hapa. Nilishamwambia huyo mwanamke wako mwambie aje kumaliza kazi yangu. Nilimwambia. Akasema nitamwambia. Sasa unajua dogo kwa sababu tayari anamtegemea anti, afa anti ndio kama meneja yake. Hawezi kufikisha hizi taarifa. Kwa sababu video anategemea afanyiwe na anti. Promotion anti atoe mshiko wake akamfanyie dogo.
Na ushauri wako kwa vijana kama Kusa ambao labda wanapenda kamseleleko au mambo ya kulelewa, ushauri wako?
Maisha ya kulelewa sio mazuri, kwa sababu maisha ukizidisha kulelewa, wale wanaokulea wakiwa hawapo, mwisho wa siku ndo wale ambao nani aliwataja majina, unaangukia kule kwenye maisha fulani ya slope, ambao slope ikikosekana tunakuwa ni mtu fulani ambaye kama blaza nani aliwatajaga majina ya watu fulani. Kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa mbaya.
Nani, Dudu Baya au?
Dudu, ze dudu, ze dudu. Sasa maisha mseleko sio bora, vijana uingize nguvu zako, utafute pesa, pata, fanya hata kazi ya kuuza chips, uajiriwe, makazi yako mengi tu. Ukipata, unajua hakuna pesa tamu kama pesa yako. Hata ukiila unajua kesho naitafuta. Lakini pesa ambayo ameitafuta mwenzio, unategemea mwenzio ndo akulishe, akufanyie kila kitu, mwisho wa siku manake ndo hata maandiko yanasema alaaniwe mtu anayemtegemea mwanadamu. Kwa sababu mwanadamu siku anakufa. Sasa mwanadamu akifa, wewe unamtegemea nani na utaishije? Kwa hiyo huwezi kuishi bila mwanadamu, no, natakiwa ujitafutie mwenyewe. Basi kila kitu kinawezekana.